Ni advice hapa, I bought a land, niko na everything, but ati barabara ya kuaccess hakuna, nitafanya nini?
If I could do it, then why can't you? Get up and make it work.
My name is Njogu, a land surveyor.
Yo, if I could do it, then why can't you?
So iko hivi, ambapo unasema that uko umenunua shamba na uko na everything, nadhania unamaanisha your paperwork is straight.
Get up and make it work. Ain't no way that I'm sitting around. It's now or never, I'm picking it first. You can't tell me that I won't make it.
Na sasa paperwork kuwa taratibu inamaanisha uko na title deed, uko na process zote, ulifanya land search, ulifanya beacon, uko na beacon certificate, surveyor wako alifika kwa ground akaconfirm that that location iko salama na paperwork, aliconfirm the four corner beacons, akaconfirm acreage, that is what tunashika.
Knew that I had the skills since birth. Grinding, came out the mud like Roddy, I had nobody, I came from dirt. Still came fuck, I put in the work. Painting a picture when I write lyrics, can't call me a rapper, I'm really an artist. This wasn't by chance or luck. I took one shot and I hit my target. I'm not even yet in my prime, I'm not at 100, yeah, I'm still charging. They don't wanna see me win, but I know in the end I'm winning regardless. Sleepless nights, I was up in the stew, up in the booth trying to make me a hit.
So without
Even when I was feeling low, man, I kept on going, I weren't gonna quit.
fear ya kusema hakuna shamba ambayo itakuwa iko na everything, kama vile tumesema everything ni nini, ni kufuata hizo steps zote, alafu ikuwe hakuna barabara.
I can't wait for the day that I make it. Next in line, man, I feel like a king. My time will come, I just gotta be patient. Keep on pushing and take these risks. Made racks off putting my pain on tracks.
So jua barabara kwa ground iko ni venye either mwenye shamba analima ama hajakupea access, na the only way out ni step number one, go hii unafaa kufile, uanze uende in a surveyor's office.
Grinding hard, trying to see more plaques. I've been going harder than
After mkienda in a surveyor's office, mtaweza kufile ili district surveyor afike kwa ground aweze kusuluhishwa maneno, kwa sababu district surveyor akifika kwa ground ama akituma assistant wake wataweza kutambulisha, waseme hapa ni barabara na itapewa. Na the earlier unajaribu hizi maneno the better, kwa sababu before watu waanze kujenga. So that is it. So ujue hizi wakati unasema ati ni kumenunua shamba na haina barabara, uanga iko hivi, ni mtu anakatakata shamba kama mandazi. So kukatakata shamba na mandazi inamaanisha ako na eka moja, so anaamua ile pande ya juu anauza, anauzia mtu mwingine. Next anakata ka quarter anauza, alafu next anaona ingine anauza. So hiyo ndio inaitangwa illegal subdivision, kwa sababu subdivision inafaa kuwa hivi: wewe uko na one acre yako. Ukiwa na eka yako moja, the first thing is you hire a surveyor. Surveyor achukue the four corner beacons. Akichukua four corner beacons, asieke beacon katikati ya hiyo eka moja. With the four corner beacons, aende achukue AutoCAD Civil 3D yake. After amechukua, aweze kuchora distribution. Akichora distribution, kwanza anafaa kutoa barabara. Akitoa barabara, hizo plot zingine zenye zimebaki anagawanisha kulingana vyenye umemwambia ama kulingana vyenye sheria inasema. Sasa after ametoa barabara na hizi zingine ameweza kugawanya, that is why anafaa kusubmit kwa Land Control Board. Pale Land Control Board, bila hizi hiyo subdivision yenye imefanya inafaa kuapproviwa kwanza na urban planner. So a registered urban planner ata approve ile sketch. Ile sketch yake akiapprove, sasa ndio itakuwa scheme plan juu ameapprove. So na hiyo scheme plan ako nayo yenye imeapproviwa na urban planner, wapeleke kwa Land Control Board. Land Control Board wataona, wata confirm that njia zimeachwa, wataangalia kama hiyo area iko na zoning, wataangalia kama kuna any fraudulent activity, watakagua na wataweza kupitisha through kupata consent. Utalipa either special bond ama no, normal bond. Sasa through that, that is why sasa surveyor atakuwa na consent ya kufika kwa ground, na akikuwa na consent ndio ataenda aeke beacons. Akishaeka beacons, sasa ndio anachora mutation. After amechora mutation, ndio anachora deed plan ya kila parcel. After deed plan, sasa ndio title deed inatokea. So wadau, iko hivi. So huu client wangu alisema ni muadvise, alinunua shamba na ako na everything, barabara ya kuaccess hakuna, atafanya nini? So nimesema kama ako na everything, na everything nimetambua ni alifanya land search, ako na title deed, ako na beacon certificate, surveyor wake alifika kwa ground akaconfirm acreage iko salama, akaconfirm that that location iko salama na beacons ikaconfirm the geographical coordinates before ajenge. Akisha confirm hiyo maneno yote, that is what we call everything. Hakuna vyenye njia haitakuwa. So the only thing anahitaji kupata kuenda kwa district surveyor, district surveyor kuja atoe barabara. So before that anafaa kununua register index map ama survey plan. After amenunua survey plan, hizi unanunua nini? Unapata surveyor wako, yule surveyor una trust, unamwambia kufacilitate. So utalipa ile legal fee ya kununua ile map ama ile survey plan, kuna legal fee, na sasa surveyor wako pia utakuwa umemlipa facilitation fee, na juu Juu maybe hiyo siku hajakuwa kazi, lazima aitishe pia consultation fee. So that is it. So wadau, thank you. I'm out. Thank you.